Hapa ndipo unapata taarifa za ukweli. Cha msingi kila ambacho ninakuomba ni upige subscription, kwa sababu ukipiga subscription, mtazamaji wangu, unajikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Kiongozi yeyote mwenye yuko na akili timamu lazima akemee uhuni katika taifa letu la Kenya. Kiongozi yeyote mwenye yuko na akili timamu, nimesema akili timamu, lazima akemee kitu ambacho kinaitwa uhuni, goonism. Any leader who is okay upwards lazima akemee kitu ambacho kinaitwa goonism katika taifa letu la Kenya. Sijaona viongozi wa tutam wakikemea uhuni ambao viongozi wa Linda Mwananchi waliweza kupata upande wa Homa Bay. Viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Sifuna, wakiongozwa na Orengo walipigwa mawe upande wa Homa Bay, magari yao yakaharibiwa. Mfano kama gari la James Orengo liliharibiwa kabisa. Sijaona kiongozi wa serikali akikemea hilo, lakini Millie Mabona, ukipenda Millie Odhiambo, the bad girl, amejitokeza na kukemea uhuni ambao upo katika taifa letu la Kenya. Millie Odhiambo vile vile amesema uhuni ambao uko Homa Bay ndio umesababisha mpaka hakuna barabara ambayo imewekwa lami. Sasa nikashangaa bwana, did I see yesterday Peter Kaluma saying that William Ruto has tarmacked roads in Homa Bay? Angalia jinsi ambavyo Millie Mabona ameweza kujiunga na Sifuna. Millie Odhiambo ameweza kujiunga na Sifuna. Ameandika hivi: I hate the kind of politics I'm witnessing in Homa Bay today. Brother against brother using pangas. Sister against sisters using pangas. Attack your opponent with ideas. Achayo kabisa. Amezungumza ukweli. If you look this post from the perspective of where I am, utaona Millie Odhiambo yuko upande wa Sifuna, kwa sababu show me any leader mwenye yuko ODM mwenye amekemea the kind of violence Linda Mwananchi walipata upande wa Homa Bay.
A few moments later.
Ni mbaya!
None has come out to condemn the kind of goonism. DCI wamekamata wahuni ambao walikuwa na mapanga upande wa Homa Bay. But hakuna kiongozi, tukianzia governor, deputy governor wa Homa Bay, tukienda wabunge ambao wanasupport William Ruto, ambao wamekuja na kuweza kukemea kitendo cha wananchi kubeba mapanga, visu, mawe, miti kukimbiza Sifuna. Should we say that Millie Odhiambo ameweza kutoka upande wa ODM ameingia upande wa Linda Mwananchi? Because let me tell you, Millie Odhiambo Mabona amekuwa akizungumza, yani kipindi ambapo ODM wanaenda kwenye mikutano yao, yeye hayuko. In fact, hakuangi pale. Hapo nyuma ulipokuwa unapata kwamba Gladys Wanga anaandaa mikutano, Millie Mabona alikuwa, ukipenda Millie Odhiambo alikuwa. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, in fact all the ODM rallies Millie Odhiambo haendi. Odhiambo ni kama ameingia Sifuna, upande wa Sifuna. Chapisho la pili, by the way, aliweza kuzungumza vizuri. Hakuna haja ushambulie wale ambao wanakupinga kwa mapanga, kwa mipini ya majembe, kwa mawe. That one shows you have lost the ground. But when you attack your opponents with ideas, kuja na manifesto ambayo itasaidia wananchi, kuja na maendeleo ambayo yataonyesha wananchi kwa ground kwamba umefanya kazi, your opponents atashindwa ni kipi ambacho atapiga kampeni kukuzidi wewe nacho. Lakini kwa sababu hao viongozi wa Homa Bay bwana wanapenda uhuni kina Gladys Wanga, that is the reason as to why they are attacking opponents with pangas and jembe sticks. Millie Odhiambo akaja akaandika chapisho la pili hivi: CS Murkomen, the issue of security starts and stops with you. When people in Homa Bay harm each other, the buck stops with you. Akamwambia vizuri bwana Murkomen, mambo ya usalama wa ndani ni wewe. Hauwezi ukasema eti kwamba tunamaliza uhuni kipindi ambapo wewe mwenyewe haujaweza kuweka mikakati tumalize uhuni. Wakenya watachukulia kwamba you are the one who is sponsoring goonism. Juzi Gladys Wanga alisema eti kwamba Gachagua alikuwa ameleta wahuni akawapeleka upande wa Homa Bay waende kuleta vurugu.
Gachagua, you are the father of goons. Na saa hii nimesikia wale vibaraka vyako ambao umewatuma huko kwetu, umetoa goons kutoka Githurai, ukatoa wengine kutoka Nyeri na mahali mengine, unawatuma hapa. Sisi ni watu wa amani. Tunakuomba usituletee mambo yako ya goons hapa.
So they were using reverse psychology ili kuweza kuhakikisha kwamba Gladys Wanga na Peter Kaluma wanaleta wahuni wao watandike wananchi, huku wakiwa wamesema kwamba ni Gachagua ndiye ameleta. Chapisho la mwisho kutoka kwa Millie Mabona akaandika hivi, kwa sababu mitandaoni, mtazamaji wangu, kumewaka. Kumewaka vipi? Timu ya Linda Mwananchi imepita barabara zote za Homa Bay, hazina lami, huku Obondo Kaluma alisema kwamba William Ruto ameunda barabara upande wa Homa Bay. Sasa barabara ambazo Linda Mwananchi walikuwa wanapitia ni mawe, ni vumbi, hamna lami.
Alafu Millie Mabona akaja akaandika kwamba our roads may be bad but our view is terrific. Kubali tu bila wivu. Our roads may be bad but our view is terrific. Kubali tu bila wivu. Our roads might be bad, kubali tu yaishe. Huku Kaluma alisema kwamba Ruto ameleta barabara Homa Bay. Barabara gani ambazo Kaluma alikuwa anasema eti kwamba Ruto ameleta, kipindi ambapo tumeona ni rough road? Mabona anawaambia vizuri hivi akina Wanga, akina Kaluma, barabara zetu si nzuri. Kubali yale ambayo Linda Mwananchi ya Sifuna inasema na tusikue na wivu. Tusikue na wivu kuona kwamba kina Sifuna they are attracting large crowds, then unaanza kukasirika.
Uneno maber? Uneno maber? Munaniona vizuri? Hapo munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Na ni wa nyinyi ni kina nani?
I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but I might be wrong. I might be wrong. I'm ready to be rectified. But Millie Odhiambo Mabona yuko njiani kuelekea upande wa Sifuna, kwa sababu number one, hajawahi hudhuria kwenye rallies za ODM isipokuwa tu juzi kipindi ambapo William Ruto aliitisha broad based MPs kikao chao upande wa Naivasha, Millie Odhiambo alikuwa pale. Japo alikuwa pale, amekuwa akilalamika mitandaoni kuhusu William Ruto. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Amekuwa akilalamika mitandaoni kuhusu William Ruto, kuhusu insecurity, kuhusu kitu ambacho kinaitwa goonism, kuhusu kitu ambacho kinaitwa kutofanyia wananchi kazi. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu mpaka hapo. What can you tell Millie Odhiambo? Ameingia upande wa Sifuna ama vipi?